2024-25, jumla ya wanyama 70 watakuwa wamekufa kwa mwezi kwa kugongwa na magari yanayokatisha katika barabara kuu ya Dar es Salaam Zambia, endapo hatua za haraka hazitachukuliwa ili kuwanusuru hali hiyo. Utafiti huo unaonyesha kuwa sasa magari yanayopita katika barabara hiyo yameongezeka kutoka 1565 kwa mwaka 2012 na kufikia magari 1991 kwa siku mwaka 2014, sawa na asilimia 83. Hali hii imeonekana kuwa tishio kwa utalii na kusababisha hasara kubwa kwa taifa. Taarifa yake Kasilda Mgeni Mlimila inasomwa studio naye Jackson Monela.
Kumekuwepo na hatari ya kutoweka kwa baadhi ya wanyama katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, na hii ni kutokana na idadi kubwa ya wanyama hao kugongwa na magari yanayopita katika barabara kuu ya Dar es Salaam Zambia iliyokatisha hifadhini humo. Utafiti uliofanyika Aprili na Juni 24 ulionyesha wanyama 56 kufa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Hata hivyo, kutokana na ongezeko la magari yanayopita katika hifadhi hiyo, hali inaonekana itakuwa hatari zaidi ifikapo mwaka 2024-25 kwa kufikia wanyama 70 kama hatua za haraka zitachukuliwa.
Naona ni wastani wa wanyama 29 kwa mwezi, au tuseme ni mnyama mmoja kila siku. Na mamalia walikuwa 56, ndege 23 kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nilisema wenzetu wakaendelea kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 10.
Sana Mikumi katika vifo. Inaonyesha kabisa kwamba bumps ndio labda zinasaidia kupunguza speed, lakini haipunguzi vifo kwa sababu moja ambayo lazima tuikubali sana kwamba Mikumi haina wanyama wakubwa peke yake.
Tatizo la utupaji taka linalofanywa na watumiaji wa barabara hiyo nalo limeonekana bado ni changamoto kubwa inayokabili hifadhi hiyo.
Nia ni kuzuia kutupa uchafu katika maeneo yote, sio hifadhi peke yake, kwa sababu tukiliweka tu hivi matokeo yake madereva watafika wataanza kuwatangazia abiria, jamani, karibu mnaingia Mikumi National Park, mwenye takataka atupe hapa kabla hatujaingia kwenye hifadhi.
Serikali mkoani hapa inaona jukumu la kutunza na kuhifadhi mazingira ni la jamii nzima, hivyo kuna haja ya kuzuia shughuli ambazo zimekuwa zikileta athari za kimazingira katika hifadhi hii.
Na TFS ni wadau muhimu sana. Moja ya malalamiko ambayo tunapata hata kwa watalii ni kitendo cha kufungua duka la mikaa right katika geti la kuingilia Mikumi. Haileti picha nzuri hata kidogo.
Je, nini kifanyike ili kuweza kukabiliana na hali hii ambayo imekuwa ikitishia maisha ya wanyama wanaoishi katika hifadhi ya Mikumi?
Halmashauri za wilaya wawatengee hao wananchi maeneo maalum ya kufanyia biashara, wasifanye biashara barabarani.
Hebu turudi tufanye kazi zetu vizuri, kila mtu afanye kazi yake. Nani anashindwa kusimamia sheria? Kazi yetu tunafikiri kujenga matuta. Mimi sioni hata haya ya bumps na Mikumi.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika kuwe na collection point, alafu kuwe na sorting.
Utafiti uliofanywa na wataalamu kutoka taasisi ya wanyamapori nchini uliangalia juu ya athari za kiikolojia, kijamii na kiuchumi zinazotokana na uwepo wa barabara ya Dar es Salaam Zambia katika hifadhi hiyo.